Tukiendelea ni kwamba Dennis Karani Gachoki ambaye alitajwa na idara ya upelelezi kuwa mshukiwa mkuu kwenye mauaji ya mwanamume mmoja katika eneo la Mirema wiki iliyopita amejisalimisha kwa maafisa wa upelelezi. Dennis amekanusha kuhusika katika mauaji ya Samuel Mugo Mugota ambaye polisi wanasema alikuwa kiongozi wa genge la wahalifu. Hata hivyo, Dennis amekiri kumfahamu Mugota akisema walikuwa washiriki wa kibiashara tangu mwaka 2015.
Hebu tupeni nafasi beyond hapa, sitaki kamera. Beyond hapa.
You know, something like a gun. Mimi mara ya mwisho hata sijaiona gun. Mimi gun ni kuona nimenaonanga na askari. Sijaiguza gun na mikono yangu. So I'm wondering how dangerous am I? We are together here. Can you see as if I'm a dangerous person? I'm actually, mimi nimekuwa yani huwezi ongea hadi watu wameshtuka, familia wanashindwa kwani what's happening? Watu wameshtuka, wa familia wote wameshtuka, wanashindwa kunaendeleaje? Everyone is worried because actually being connected to Amanda is not an easy thing.